Swali lake anauliza, je, shekhe, vipi naweza kupata khushuu ndani ya swala nisifikirie mawazo nikiwa ndani ya swala?
Masala ya khushui ndugu yangu ni masala mapana sana, lakini Muislam kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni, ili upate khushui kwanza ufeel, uvute picha, nafsi yako iamini ya kuwa wakati unaswali unamsemesha Allah jalla fi ulah live bila chenga. Unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, unamsemesha, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao. Kwa hiyo mtu anapoingia ndani ya sala ajue kwamba anasemeshana na Mola wake. Na katika hadithi al-Qudsi, mja anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anasema hamadani abdi, mja wangu amenishukuru. Arrahmani rrahim, mja wangu, Allah anasema majjadani abdi, amenitukuza mja wangu. Kila unaposema maliki yaumiddin, mja wangu amekiri ya kuwa hakuna mfalme zaidi yangu. Kwa hiyo unaposwali unatakiwa ufeel, uhisi, uamini ya kuwa unaongea na Allah jalla fi ula. Kama ambavyo leo ukisimamishwa mbele ya rais wa nchi, wewe na yeye unamsemesha, huwezi kushika simu yako ukachati, huwezi kugeuka kulia wala kushoto, muda wote unamwangalia yeye, kwa sababu uko kwenye tension kubwa sana na umakini wa hali ya juu. Ukiamini ya kuwa unaongea na Mola wako na unavyoabudu, anayetaka kuongea na Mola aingie ndani ya swala kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni, hilo litakusaidia wewe kwa makini na kuchukua tahadhari na kuishi ndani ya khushui na khudui.
Kishki TV, nuru ya dini yako.